Wanawake wanaofikia kujifungua katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu wameelezea kufurahishwa na kitendo cha kuruhusiwa kuingia na ndugu wakati wa kujifungua, jambo walilolitaja kuwa linawapa faraja. Taarifa ya Samirah Yusuph kutoka mkoani Simiyu.
Kiasi cha shilingi bilioni 6.6 kimetumika kujenga jengo hili la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu, ndani yake likiwa na vyumba vya kisasa vya kujifungulia vinavyowezesha kila mwanamke kuwa na chumba chake cha kujifungulia pasipo na mwingiliano.
Tunafanya kazi pamoja na ndugu aliyechaguliwa na mgonjwa, aidha ni mume au mwanamke. Yeyote atakayemchagua ndiye tutafanya naye huduma. Kwa maana hiyo, tunapopokea mzazi tunamuuliza mama mjamzito au mama mzazi, umemchagua ndugu gani wa kukaa naye wakati wa huduma nzima ya kujifungua? Kwa hiyo atakavyotuelekeza sisi tutamuita huyo ndugu, ataingia katika chumba cha kujifungulia. Hatua nzima ya kujifungua huwa tunaifanya na ndugu akiwepo aliyemchagua. Kama amemchagua mume wake, tunafanya naye huduma. Kama amemchagua mama mzazi, pia tunafanya naye huduma.
Ubora wa miundombinu si kitu bila ubora wa wataalamu. Dr. Fredrick Mlekwa ni daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na kina mama.
Kwa lugha nyingine, tuna linkage kubwa ya mawasiliano ya kuhakikisha kwamba mama anapokuja hapa anapata huduma ambayo sehemu zingine anaweza asipate. Hilo la kwanza. La pili, sisi wanawake wote wanaokuja kujifungua, vyumba vyetu vya kujifungulia umeviona, vina privacy, yani vina usiri.
Neema Malagalani ni mmoja wa wanawake 110 waliopata huduma za uzazi pamoja.
Nilipojifungua alikuwa manesi hapo na mama yangu yupo, na maana wakitamka neno nesi, nikiacha kuwasikiliza mama nanielewesha. Nilifurahia kwamba mama yangu alikuwepo, alafu alikuwa ananitia moyo.
Zamani wakati tunajifungua tulikuwa na chumba kimoja tu, yaani unakuwa hapo na mwingine anakuona unavyohangaika. Lakini kwa sasa huduma ni nzuri, chumba ni kimoja, unakaa wewe na mgonjwa wako, mnaangalia, unamshauri, unakuwa mnapeana mali matatu, basi hatimaye mambo yanaenda vizuri.
Huduma za uzazi pamoja zilianza kutolewa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu mwezi Februari mwaka huu 2024, zikizingatia usiri kwa mama anayefika kujifungua, na mpaka sasa wanawake 110 wamenufaika na huduma hiyo.
Ni taarifa yake Samirah Yusuph. Kamati